Baba imekamilika, imekamilika. Mamilioni baba yameenda hapo, umeyamwaga mamilioni hayo. Nafikiri umeona. Ushapaona. Sasa Abui, nilikuwa nataka niseme hivi, aka hapa nikachokako chumba chako kile pale. Sasa hii korido hii tunataka tupeleke bomba humu katika hii choo hii hapa ya watu wote, tuchimbe shimo hapa, shimo kubwa hapa, ili haya madongo ya hapa yajaze mashimo yale. Tofauti na kutumia gharama ya kubeba mavipande ya matofali tena sehemu. Nafikiri unanielewa. Tofauti na kununua mavipande au madongo waje wajaze, ni gharama kubwa. Nilikuwa napendelea mimi tuchimbe shimo moja ambalo litakuwa sinki moja tu la kutoka pale kwenye choo kile na hii choo hiki hapa, ili yaingie huku ije iwe natupia sehemu moja, tofauti na kuchimba mashimo mawili. Nafikiri unanielewa. Madongo yatakayokuwa yanachimbwa hapa tunashindilia pale. Siku wanasema kwa kwamba wanajenga, yani panakuwa flat. Watakuwa wanafuata tu nani msingi wako Abui, yani wengi wanausifu. Na washajua kabisa Abui anajenga hapa. Angalia tu nyumba ilivyotulia baba. Barabara ndio ile kule. Barabara ile kule. Nyumba ya Mwaja ni hii hapa ambayo unainunua. Sijui mipango yako inakuwaje, mwenzio anategemea mno. Naomba mwanangu jikaze, baba yangu, mwanangu jikaze uinunue na hii eneo lote lio la kwako hili. Eneo lote liwe la kwako. Nakuomba sana. Ndio hivyo. Inchi 5 kutoka chini, kutoka kwenye msingi kwenda juu ni inchi 5 wamepiga. Hapa bado mbao ndo yule fundi pale anayakwangua kwangua. Niliwaambiaga wasubiri kwanza. Yana wiki karibuni na kitu, leo ndo wanatoa mambao. Hapa hawajatoa mbao, bado zipo. Ndo anaendelea kuyatoa. Ndio hivyo. Nafikiri umeiona. Inajulikana kabisa hii. Hapa mbao ndo bado hawajazitoa. Ndio hivyo. Kama nilivyokuambiaga, yalibaki na mawe kidogo haya hapa alituachia tu. Haya hapo. Na kokoto ndo imebaki kidogo hiyo hapo. Ndio hivyo mwanangu, jitahidi basi kazi yako ni hii. Usio na wasiwasi kusema sijui nini na nini. Mimi nafataka kitu ambacho cha uhakika. Jitahidi na kasimu niangalizie kama uwezekano unao. Na hili shimo kama vipi lianze mapema. Na tofali tayari sasa hivi zimeshaanza sana, yani wameanza kuniulizia. Wanataka kama vipi tuanze kubeba. Nikamwambia subirini kwanza, bado paka niambiwe na mimi ajipange atume hela. Hiki chumba chako hii watu wanajua. Sitting room ile pale, korido lile, pakulia chakula kule kule mbele, pakulia chakula inakuja sitting room, inakuja chumba chako hiki hapa, inakuja choo chako. Yani limepangwa jinsi ulivyotuambia. Nyumba kubwa, si chini yani ya tofali 8,000. Ipande juu vizuri, Matofali, mawe mengine bado sijapanga tu vizuri, yako mengi mengi kidogo, yanaweza yakasaidia tena sehemu nyingine, hata kwenye shimo la choo. Ndio hivyo, ndio hivyo. Nafikiri umeiona, utakuwa bado tu hujaiona. Kuna mama mmoja, unaona jumba lile kule refu katika.